Nitaelezea kiongozi ni nani, sifa ya kiongozi ili mjielewe. Sawa eh? Haya. Tunapoelezea kiongozi, wewe unapofahamu, kwanza nipate kutoka kwenu. Kiongozi ni nani? Who is the leader? I need definition. Who is the leader? Yes. Kiongozi ni nani?
Kiongozi ni mtu ambaye anaongoza watu fulani au kikundi cha watu fulani kufanya jambo fulani.
Ni mtu fulani anayeongoza watu wengine kufanya kitu fulani. Kiongozi ni mtu ambaye anayeongoza watu wengine, ana ushawishi. Umenielewa eh? Ana ushawishi, ana uwezo wa kufanya maamuzi, ndio maana anaitwa kiongozi. Kwanza anatakiwa awe nini? Ana ushawishi, hiyo namba moja. Lakini pili, ana uwezo wa kufanya maamuzi ambayo yanaathiri wengine. Yale maamuzi yanapotoa yanaleta positive impact kwa wengine. Wengine wanapata mabadiliko, wengine wanapata faida, wengine wanapata elimu, wengine wanaona hiki ndio sahihi, lakini kwa manufaa ya taasisi ambayo mko pale au kwa manufaa ya jamii iliyoko pale, sio kwa mawazo yake, sio kwa manufaa yake. Umeelewa eh? Maamuzi anayoweka hayo. Lakini kwa ngazi ya shule kuna inaanzia kwa HP na head girl, alafu kuna makamu, alafu kuna secretary, alafu nakuja kwa viranja wote. Huyu ni uongozi. Sasa kiranja wa huku chini lazima asikilize vision iliyoko huku juu. Kama asikilizi vision ya huku juu, hakuna timu, no team. Na HP pia anapoongoza wale wengine anatakiwa waite, awashirikishe, awashawishi, aweke maamuzi na waweke maamuzi ya pamoja ili kwenda pamoja. Mmenielewa eh? Tumeelewana mpaka hapo eh? Tumekuja kwenye hii semina, tukitoka hapa tunakwenda kuleta mabadiliko kule, chachu ya mabadiliko. Wanafunzi wanaiba mahali fulani, wanafunzi wana simu kule shuleni, mahali fulani wanafunzi wanavuta bangi, nyinyi mnawamezea, hamwezi kuwashauri wale au mkatoa ushirikiano kule shuleni. That is team. Wewe umewekwa pale ni sawa na walimu na wale wenye nidhamu mbaya lazima muangalie. Ndio maamuzi yanaleta positive. Kwanza mnawadiscipline kule nyinyi kabla ya kuja kwenye uongozi wa shule. Kuna wanaotoroka, kuna wanaojihusisha na mambo ya mapenzi. Nyinyi ndio viongozi, ndio mnaoishi nao kule bwenini. Sasa wale mkiwa hide, wewe sio kiongozi, fai kuwa kiongozi. Mkiwabadilisha mkaweka maamuzi tayari, wale mmeshafanya nini? Mabadiliko kwao, changes. Mnaangalia pia watu wanafunzi wanafeli. Kwa nini wanafeli? Mnatafuta solution. Si mnaelewa eh? Solution lazima mtafute nyinyi kama viongozi. Lazima mweke maamuzi. Sifa zipi? Haya, sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza ya kiongozi kwanza ni mwaminifu kwa nafasi yake aliyopewa. Anaitendea haki. Mmenielewa mpaka hapo eh? Mwaminifu kwenye ngazi zote, lakini anaitendea haki nafasi yake ile kama kiongozi. Mtafuti na walimu. Yaani shughuli zako zote umeshaweka kabla hujawapanga mikakati yako. Hiyo ndio sifa. Mwaminifu. Mtu mwaminifu. Sawa eh? Huyo ni kiongozi. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya kiongozi wanasema uwezo wa kuwasiliana vizuri na wenzake. Uwezo wa kuwasiliana na wenzake vizuri. Language anayotumia, jambo lolote imemsibu yeye, anaweza kumshirikisha HP. HP, kuna hii hapa na hii hapa, siwe kuna changamoto hapa, tunafanyaje? Ana discuss. Anaumwa au kitu fulani haijafanyika, lazima atoe taarifa.
Mawasiliano, communication. Tena mawasiliano mazuri. Uwezo wa kufanya maamuzi, decision making. Yaani lazima una maamuzi, una uwezo nayo, na ukiweka hata shule, hata mkuu wa shule anasema yes, hapa na kiongozi. Maana umeweka maamuzi. Kwa nini tuko shuleni?
Tuko shuleni kwa sababu ya kujifunza.
Kuja kujifunza, si ndio hivyo? Tumekuja shuleni kwa ajili ya mahali pa kujifunza. Kama mahali pa kujifunza ni shule, pale panahitaji nini na nini? Nani ataniambia? Leo tuongee. Si mahali pa kujifunza, eh? Shule ni mahali ambapo watu wanajifunza. Kwa nini tunajifunza? Nyumbani kwa nini hatujifunzi? Nyumbani kuna kitanda, nyumbani kuna chakula, si ndio hivyo, eh? Kwa nini hatubaki nyumbani, hatujifunzi nyumbani? Kwa nini tunakuja? Why you are coming to school? Why you are not stay at home? I'm asking them. School is the place student can learn. Anyone. Si ndio hivyo, eh? Sasa kama ni mahali pa kujifunza, ni mambo gani ambayo mwanafunzi anapaswa kuyafanya shuleni? Hebu tujibu kama viongozi. Nyosheni.
Jambo la kwanza ambalo mwanafunzi anatakiwa azingatie shuleni ni kufuata sheria na taratibu za shule zote.
Rules and regulation ndio iliyotuweka pale shuleni. Yes.
Kusoma kwa bidii ili kuachieve malengo yake.
Kilichokupeleka pale kubwa sana ni kusoma ili uweze kutimiza, si ndio? Shuleni kuna darasa, mwalimu hayupo shuleni, nyumbani mwalimu hayupo, shuleni mwalimu yupo. Unakuja. Ndio kitu ambacho tuna lack kule nyumbani. Ndio maana nasema kwamba kiongozi anapaswa kuwa anatoa maamuzi, solution.
Yes.
Lakini mkasema maamuzi yenu ya serikali yenu yanawekwa na mwalimu, ile ni ovyo. Alafu kesho unakwenda kuwa kiongozi, kuwa mkuu wa shule, kesho unakuwa kwenye sport, kesho unakuwa ni hopeless. Do you understand, mister? Do you get it?
I do catch the drift of your
Themselves, they have to solve the problem of
Of course, always, always.
Yeah, umeelewa eh? Kwa hiyo ukitoka hapa ukienda kule, kaa kwenye kiti chako. Wewe ndio uamue maamuzi ya wengine kabla hayajaenda.
Oh.
Na mwaite mnawafahamu, wavuta bangi mnawafahamu, wanao mapenzi zile pia mnajua. Ita, jioni hapa tumeita, tuna kikao cha nidhamu. HP njoo, kamati itengenezwe, kaa pale. Wewe tulikuona jana na fulani na fulani. Kwa nini umekuja ndio kilichokuleta hapa shuleni? Ndio maswali yenu mnauliza. Umeelewa mpaka hapo? Ikiendelea ripoti. Lakini sio kila kitu ripoti. Ianzie kwenu. Hiyo sio ndio uongozi. Hiyo ndio uongozi. Ikifikia sasa anafukuzwa, maana yake na nyie mmenawa kwamba huyu hafai kuwa mwanafunzi. Tumemuonya mara tatu, mara ya pili, mara ya nne. Haendi. Sifa nyingine, kuwa na uwezo wa kuwasikiliza wengine. Pata muda wa kuwasikiliza. Usitoe maamuzi kwa haraka haraka. Wewe kosa lako umeshajua ni hivi. Unamuuliza, je, una shida gani? Ilianza lini? Ulifanyiwa nini? Unamsikiliza wewe. Kadri unapomhoji ndipo unapata majibu ya kumjibu tatizo lake. Tumeelewana mpaka hapo? Mwambie nimeamua, mimi ndo kiranja, nimesema hivi. Wewe sio kiongozi. Umeelewa mpaka hapo? Sikiliza mtu amekuletea shida. Mwangalie, mwambie basi hii naona nimeichukua, ngoja nifanyie kazi. Usitoe majibu ya haraka haraka. Kesho mwite bwana, majibu yako niliyopata ni hivi na hivi. Kama majibu mengine huwezi, usitoe majibu. Nenda katafute marafiki na nikatafute kiongozi mwingine aliyeko juu yako. Bwana, kuna hiki na hiki na hiki kimekuja ofisini kwangu hivi na mnatatuaje? Ndio unaweza mkatatua kwa kupitia mawazo ya kushirikiana na wengine. Uwezo wa kutatua matatizo. Kiongozi awe na uwezo wa kutatua matatizo, sio kupeleka. Mwalimu wa nidhamu, mwalimu wa chakula, mwalimu wa zamu, mwalimu wa bweni, everything una wewe ni wa kupeleka, wewe huna shida. Yaani kwako unapita. Hutatui wewe. Huna input yoyote. Sasa wale watakuona huyu ndio mhitaji wetu, hatutamtaka na hatutamsikiliza.
Lakini ukiwa unatatua matatizo yao, nimezungumzia hamasisha wengine, lazima wewe muda wote uwe mhamasishaji kwenye eneo lako, pia utoe elimu. Mfano head boy. Head boy alikuja ofisini pangu, ana idea zake kwamba serikali yangu nataka kuendesha mwaka huu isiwe kama ile serikali ya miaka iliyopita. Kuna possibility ya kubadilisha shule, kuna possibility ya kufanya moja mbili tatu. Ndio Matuta tumekuja kwenye semina, very creative. Umeelewa eh? Kwa hiyo kumbe ukipeleka mawazo yako positive, ukawa umetengeneza structure, kumbe unaweza ukasikilizwa na uongozi na mtu yoyote, kwa sababu una malengo. Kwa nyinyi kazi yenu kubwa ni kuangalia taaluma inakwendaje shuleni, walimu wanafundishaje, hawa wanafunzi wanafanyaje mazoezi na nini na activity mbalimbali ndani ya darasa. Kwa nini viongozi wengi wa shule wanao represent wanafunzi wanafeli? Hizo changamoto mojawapo hizo ni general, tu general failure to be a leader. Number one, kukosa ujuzi wa uongozi. Leo ndio tunawafundisha kukosa ujuzi wa uongozi. Kwa hajitambui huyo mtu, huyo mtu hajitambui yeye ni nani, yaani hajitambui yeye ni kiranja. Kwa mfano hapa si nimetoa mfano kiranja wa taaluma, majukumu yake si umeona hapo nilikueleza kidogo wenzako wanafeli, yeye yumo hana chochote, na yeye yumo ndani ya wale failure, yumo mle ndani. Wenzako wanafukuzwa shule, wengine pili, wengine wanakosa, wengine walimu wafundishi, yupo. Maana yake hajitambui huyo kiongozi, nafasi yake hajitambui. Kiranja wa michezo, mipira inachezwa uwanjani, inachezwa holela, wengine wanacheza mabwenini, wengine wanacheza kwenye barabara, along the road they are playing football, but there is a leader. Huyo hana skills ya kuwa kiongozi. Mmenielewa mpaka hapo eh?
Yes.
Tumeelewana eh? Kiranja wa chakula, watu wanaingia tu kule jikoni, wanachota chakula, yule aliyegawa hata matunda, wengine ana marafiki zake wanakula ovyo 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 ovyo, wengine wanamisi. Sio kiongozi, hana uongozi, hana element ya uongozi. Kingine, kiburi. Kiongozi akishakuwa na kiburi, hata msikiliza leader mwingine, yaani wewe anaamua anavyotaka, hata kuwa na ushirika na wengine. Sawa? Kiburi na kujidai, wanajiamini kupitiliza kiasi kwamba hawasikilizi wengine wala kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Wanafanya maamuzi yasiyo sahihi, anaona kwake ni sahihi. Wewe mwalimu amekwambia before playing football you have to make warm up. Unasema no, let us play first.
No.
That's some kiburi. Tumeelewa mpaka hapo eh? Hutaki kuamriwa na mwingine. HP unaambia kwani yes binadamu. Mimi ni kiongozi kwenye nafasi yangu utaniambia nini? Si mnanielewa eh? Kiburi nayo ni shida kwenye uongozi. Kingine, kukosa maono na malengo. Kukosa maono na malengo. Wewe unasikiliza kutoka kwenye uongozi wa shule. Umeona eh? No vision. In your department, no vision, no creative, no creativity. Na no vision, no creativity. Upo. Wewe ni wa kusikiliza maelekezo basi. Wasiende uwanjani sawa, wasiende darasani sawa, kusiwe na debate sawa, walimu wasifundishe sawa. Yupo kiranja, nafasi amechukua. Tumeelewana mpaka hapo eh? Lingine, kukosa uaminifu kwenye chance, nafasi aliyonayo. Nani amekosa uaminifu? Ile nafasi ametumia vibaya. Kama ni kiranja wa chakula, anaweza akachukua sukari, uji wake anaongeza sukari, siko store. Wengine wanakunywa uji ule ule sukari bila kuongeza.
Tunataka kwenda hivi, maono yetu yawe hivi, ubadilike. Hata sasa hivi tunazungumza hapa, mnaenda the same, unaenda ku apply vile vya kwako unapokuwa. Unatakiwa ubadilike, kitu kipya ukipata, akili yako ibadilike. Sawa? You have to learn every day. You have to learn from others. Every day you have to make changes if you are going wrong. Kama kuna mahali unaenda kwenye wrong track and then umeona sample mahali, unabadilisha njia kwamba hapa nilikuwa napotea, alafu unabadilika unaenda vizuri. Sawa jamani, eh? Umeelewana mpaka hapo, eh? Yeah. Nyingine, kukosa uvumilivu. Viongozi wengi wanafeli, wanakosa uvumilivu. Yeye anataka, kwa mfano, akipeleka kitu kwenye uongozi wa shule anatakiwa siku hiyo hiyo itokee. Yaani ameenda naye leo nataka. No, everything is process. Umeelewa, eh? Kuwa mvumilivu. Watu wanakupinga, kuwa mvumilivu. Watu hawafanyi usafi, kuwa mvumilivu kwa bana, simama naye. Watu wanavunja viti na meza, unakuwa mvumilivu kufuatilia moja baada ya mwingine. Kuna wakati unafanikiwa na kuogopa, hawatavunja na vitu vinakuwa salama. Lakini leo eti wamevunja, kesho wamevunja tena, kesho tena juu, ah, mimi sasa naachana na kazi. Wewe sio mvumilivu. Kiongozi anatakiwa kuwa mvumilivu. Sasa wengi wanafeli hapo, alafu anaenda kwa HP, HP anaandika barua masaa 24, najiuzulu nafasi yangu. Nani awepo? Kama wewe ulipata hiyo nafasi, nani awepo? Wewe ndio unatakiwa. Mimi kwa mfano shuleni kwangu, kiongozi aliyekuwa kiongozi, kujiuzulu ni huko. Si ulishaanza nafasi yako? Komaa. Umenielewa, eh? Eh, hakunaga kujiuzulu. Ndio maana viongozi wengi wanakosa nini? Uvumilivu. Sawa, eh? Watakusema, hawatakuacha. Ukisimama hivi, watakusema, wataimba. Ni muda mfupi. Baada ya muda huo mfupi wakaelewa, wewe umekomaa, uonei, unasimamia. Ule muda tu mfupi ukipita, wakasema nani ni kiongozi bora? Wanakwambia fulani. Maana yake unavusha. Umeelewa mpaka hapo, eh? Ni unavusha. Lakini ulikuwa mkali, utaki utaki. Mwanzo hawatakupa. Lakini ukisimama sasa wakaona kweli huyu mtu yuko strict na yuko vizuri. Mimi najifunzaga watu wengi sana pale chuo. Unaambia nani jamani, nani mna